Miaka ya nyuma ilikuwa ni vigumu sana kumsema vibaya mkubwa wako kutokana na mila na tamaduni zetu za Kiafrika. Inawezekana ukuaji wa mawasiliano umesababisha kila mtu kuwa na mamlaka ya kukosoa au kumwongelea mtu, hususani viongozi mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mambo yameendelea kumwendea vibaya kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni mbunge Kigoma mjini Zitto Kabwe, baada ya kudai akionekana kupotosha umma mara kwa mara kupitia maandishi yake kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi yakimhusisha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kama tunavyofahamu, hivi karibuni Rais Magufuli alikutana na kufanya mazungumzo na makatibu tarafa kote nchini ili kujadili mustakabali wa taifa. Lakini pia siku za usoni ameahidi kukutana na watendaji wa kata nchi nzima ambao watafanya nao mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam. Sasa leo Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika ujumbe unaodaiwa kupotosha umma kufuatia maamuzi hayo yaliyofanywa na Rais Magufuli na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: Inajulikana kuwa mwenyekiti wa CCM Rais Magufuli alikutana na makatibu tarafa wote nchini na kukutana na watendaji wa kata wote nchini. Shabaha ya mikutano yake hii ni uchaguzi serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020, kwani lazima CCM itegemee watumishi wa umma. Ambacho hakijasemwa kwa umma ni kuwa rais alikutana na maafisa usalama wa taifa wa wilaya, ma DSOs, na wa mikoa, ma RSOs wote nchini kuanza kuwapa maelekezo ya kuiba uchaguzi wa mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020. Mikutano ya watendaji kata na maafisa tarafa ni utekelezaji mkakati. Baada ya kauli hizo, watu mbalimbali walionyesha kutopendezewa na kauli hizo za Zitto Kabwe, na miongoni mwao ni pamoja na mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba, ambaye naye alitumia ukurasa wake wa Instagram kuonesha machukizo hayo na kutolea ufafanuzi wa kile ambacho Rais Magufuli amekifanya, ambapo Mwigulu Nchemba aliandika hivi: Bwana Zitto, elewa kuwa rais yupo kazini, hajakutana na watendaji kama mwenyekiti wa chama, hata angekutana kwa ajili ya uchaguzi. Kwa mtu mwenye akili timamu angejua kuwa uchaguzi wowote huandaliwa na serikali iliyoko madarakani kwa kutumia watumishi wake wa umma. CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi, ikiwepo watumishi. Hivyo watumishi wakiunga mkono chama na chama kikiwategemea siyo dhambi. Vyama vingi havina kundi lolote la Watanzania linategemea wakolojia. Rais hana haja ya kueleza ma DSOs na ma RSOs kuiba kura, kwa sababu kwa kazi kubwa alizozifanya kura tayari anazo. Shida yako Zitto, hata jimboni kwako utembelei, ujue kuwa tayari Mheshimiwa Rais kura anazo za kutosha. Jimboni kwangu hata rais asipokuja kufanya kampeni, miradi ya maendeleo inampigia kampeni, kura anazo. Haya mambo unayotaka kuibua, kuelekeza, tunajua lengo ni kuchafua na kuandaa visingizio. Ushindi itakapopita CCM serikali za mitaa na ushindi atakaopata Rais Magufuli 2020 utakuwa wa kihistoria ambao haujawahi patikana. Itakuwa chagua Magufuli, kazi iendelee. Mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba alivyoonekana kukerwa kupitia posti hiyo ya Zitto Kabwe. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.